Mambo vipi mtazamaji wangu, karibu sana na kukaribisha kwenye chaneli yangu. Usisahau kusubscribe. Mimi naitwa Sity Shan na pia usisahau kucomment hapo chini. E bwana, kuna story hapa. Moja ya story kubwa iliyotufikia ni kuhusu ujauzito wa Nandy. Mhusika kama kawaida anayejulikana aliyemjaza si mwingine bali ni Billnass. So watu wengi walikuwa na taarifa ujauzito kuwa ni wa Billnass. Nandy naye ameamua kufunguka kuhusu mimba. Anasema sio mimba bali ni kitumbo tu. Kikweli imefikia paka Nandy anasema si mimba, na ukimuona pale kitumbo kimefura kama mimba. Je, una mtazamo gani wewe Fatma?
Hapo masuala ya mimba na utumbo enyewe binadamu tuna vituko.
Kwa nini?
Tumeenda tukamtafuta mtu ha? Tukaanza kujifikiria wenyewe, yule yuweza kuwa mjamzito, yule sijui afanya nini, yule ya kuhusu nini?
Sasa basi, watu wengi walikuwa wakifikiri ile mimba ni ya Billnass. Kila mtu alikuwa anajua ile ni mimba na ni ya Billnass. Kumbe mwenyewe hata ni kitumbo tu kitambi. Sasa mimi nitamnukuu alivyosema. Alisema, jamani, sina mimba, hiki ni kitambi, sijui kimetokea wapi. Hivi nafanya mpango wa kukipunguza, maana kinanichokesha, kinanikosesha raha, na kila mtu anaamini nina mimba, jambo ambalo si kweli, kwani sina mpango wa kupata mtoto kabla ya ndoa. Nandy huyu maneno yake, sio maneno yangu haya, ni maneno ya Nandy ambayo nimeanukuu akisema. Nitarudia, amesema, jamani, sina mimba, hiki ni kitambi, sijui kimetokea wapi, hivi nafanya mpango wa kukipunguza, maana kinanikosesha raha na kila mtu anaamini nina mimba, jambo ambalo si kweli. Wewe una lipi la kusema? Hebu niambie.
Maskini maskini Nandy na Billnass. Manake mambo ambayo watu paka watu washajijazia mambo wenyewe hata wajui lolote.
Mambo ni ya watu wawili.
Mambo ni watu wawili wenyewe ndio wanayajua.
Lakini yalitrend kwenye kutrend pale, kila mtu akasema ni ya Billnass. Mbona walinyamaza wakati wote hizi fununu zikapita kila mahali?
Mbona
Mbona hawakuja mapema wakasema kuwa hiki ni kitumbo? Lakini hata ukiangalia inakaa mimba. Mimba haifichiki.
Nimesema ni kama kikohozi eh? Lakini mwenyewe Nandy mwenyewe ametokea akasema hii ni tumbo tu.
Wako, nipe mtazamo wako wewe, wasemaje kuhusu, yani umemwona mtu, nimemwona Fatma ana kiboli chake, alafu sisi wanadamu huku nje ile Fatma kile ni kiboli, Fatma kile ni kimimba, na wewe si mimba, labda ni tumbo lako tu. Je, una mtazamo gani kuhusu ile jambo?
Kawaida ya binadamu wanapenda kudadisi mambo. Sasa walitaka kujua, pata tu mtu labda huyu mmoja, huyu mtu akaenda akajiambia, ile tumbo ya nani, ile tumbo ya Nandy ile, aka create story,
Ni mimba. Akaileta paka akasema ni mimba.
aka create story, ndipo sasa ajue ukweli. Hasa ile ku create story, watu wakasambaza wakasambaza wakasambaza, kila mtu unampata anakwambia Nandy ana mimba, na ni mtu tu amekaa tu pahali akajifikirilia, labda akitaka kujua mbona hii tumbo yake iko hivi. Mimi kuna rafiki yangu aliniambia utambi unakuja kwa njia mbili, si ya wanawake lakini ya wanaume. Ile kitambi inakuja kwa njia mbili, uji ama pombe. Saa niulize, na siko ubaya na wala sikumwingilia Nandy, hiyo tumbo ni uji ama ni pombe?
Ashasema Nandy mwenyewe atasema, lakini wewe mtazamaji wangu, dropisha komenti yako hapo chini uniambie mtazamo wako ni upi. Mie naitwa Sity Shan, usisahau kusubscribe. Ndio hivyo, nasema bye bye.